J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Exclusive interview na Mwalimu Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, mabingwa mara 29 NBC Premier League, lakini pia bingwa wa Azam Sports Federation Cup 2022 2023, bila kusahau pia ambaye amefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo vipi?
Ndugu yangu karibu sana. Mabingwa.
Mara 29
Mabingwa. Sisi tumeshindikana duniani mpaka mbinguni.
duniani mpaka mbinguni.
Mbinguni sisi mabingwa wa nchi. Mara nyingi sisi ndio timu ambayo tunaongoza katika nchi za jangwa Sahara kuchukua makombe mengi. Tumeshachukua makombe yote kwa ujumla makombe 82. Simba na ujanja wao makombe 55. Kwa sisi unaona tofauti na timu zingine. Sisi katika makombe ambayo tumeongoza sana, ambayo tumesema kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa mara 29. Ngao jamii tunaongoza, sio muungano tunaongoza, kila kitu tunaongoza. Sisi ndio ukubwa ambao tumefanya. Na sisi ndio timu ambayo kwa sasa barani Afrika tumewekwa nafasi ya 4. Yaani nafasi ya 4 kulingana na kazi kubwa ambayo tumeifanya. Na hii uandishi inatakiwa mfanye research. Yanga ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi away kuliko timu zote katika mashindano yote. Tumeshinda karibia mechi 5 away. Kwa sisi, kwa mujibu wa zile pointi, sisi tuko nafasi ya 4, Simba wako nafasi ya 9. Tunafanya kazi kubwa sana kupeleka mpira wa nchi hii. Siku moja nilizungumza na ITV, nilisema katika nchi hii ligi ya Bongo kwa sasa iko nafasi ya 6. Tulikuwa nataka mjadala wa wazi, ni timu gani imepeleka ligi nafasi ya 6? Bahati nzuri, bahati mbaya, amletege hapa wachambuzi au wadau, ni nani apeleka ligi nafasi ya 9 kutoka ligi nafasi ya 53 mpaka nafasi ya 6 katika nchi ya 54. Kazi kubwa amefanya Young African. Young African ndio timu pekee wa ngozi nyeusi ambao wamecheza fainali mashindano makubwa ya msimu, mashindano ya CAF. Wengine wote walikuwa waomba Mungu. Sasa kazi hiyo ambayo tumeifanya kizalendo, tumekuwa ni kama kujitolea sadaka kwa ajili ya mpira wa nchi na mpira wa barani Afrika, hususan watu weusi. Sisi ndio pekee ambao watu weusi wanatuombea kila siku na mchana. Hii tuendelee kufanya kazi kubwa zaidi kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Kwa mnapomwombea rais wa nchi hii Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, hakikisha unamwombea rais wa Young African Engineer Hersi Said chini ya makamu wa rais Haji Arafat. Muombeeni sana kwa sababu wanafanya kazi kubwa mno kusimamisha mpira wa nchi na kuleta heshima ya nchi hii katika mpira wa nchi hii. Sisi Young African ni peke yake, wengine wabaki tu waomba Mungu.
Sawa sawa. Mwalimu Yanga ni moja kati ya mashabiki ambao walisafiri na Yanga kwenda kucheki fainali. Ilikuwa ni kubwa sana pia kwako. Nataka tu share experience. Kitu ambacho nilikuwa najiuliza siku zote, nikasema nikikutana na Mwalimu Yanga nitamuuliza, kuna clip yako moja alitembea unabishana sana na Waarabu. Kwanza ulikuwa unaelewana nao lugha?
Kwanza bahati nzuri katika mashabiki ambao tulienda pale ni peke yangu ambao ni sio peke yangu, wengine wanaweza kawa najua, peke yangu kwa najua lugha karibia 4. Mimi bahati mbaya kidogo na lugha nazijua. Mimi najua Kiarabu, najua Kifaransa, najua Kiingereza, najua na Kiswahili, ukiacha na lugha ya asili. Kwa wale nikaambia hao wataonesha show, wafahamu sisi wa Tanzania ni nani. Jambo la kwanza nilimchukua dada yangu Doki, yule msanii. Nikamwambia dada Doki, twende mtaani. Wewe Doki, Kiingereza chako kiko vizuri, kimenyoka sana. Mimi Kifaransa na Kiarabu hapa amelala. Tuende tukaoneshe show, tuambie tumekuja katika ardhi ya Algeria, lakini kuna mashabiki wa Young African. Tukaanza mtaa kwa mtaa, Algeria mtaa kwa mtaa. Tukutana mashabiki wa Usma, wanajiitaga Usma. So S moja Usma. Tukaambia kaona pale jezi ya Yanga, akatambia wananchi. Nikamwambia tukae hapa, tutapiga Kiarabu. Tukakaa, tukaambia ukubwa wa Yanga inavyokuwa ugenini. Ndio maana wale Waarabu wote wakakaa wananisikiliza mimi. Na mwisho wa siku Waarabu walitepeta. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia Mwarabu anaomba mpira uishe, anaisha mipira ndani, kapigwa mpira kafungwa. Baada mechi kuisha nikawatafuta wale, wakaniambia wewe kijana ulisema. Nikamwambia Yanga ikiwa ugenini inakuwa ni hatari kuliko ikiwa ya Tanzania. Ile kazi nilifanya na zile baadaye bahati mbaya marafiki zangu, baadaye nikaambia bali si niwaambia nilichowaambia ndio huo. Kwa huo sasa ule ndio unaitwa ndio ushabiki.
Ukienda nchi za watu ukiwa shabiki kama shabiki wa timu yoyote, uwe ya Taifa Stars, uwe wa Yanga au wa Simba, ni lazima uoneshe kitu cha tofauti kwa bwana, tumeenda kushabikia jambo fulani. Timu imekutuma ukashabikie jambo fulani, ukaoneshe kwa vitendo. Mimi nizunguka mji wote na huwezi kaamini ndugu yangu, huwezi kuambia. Baada ya kufanya ile kazi kubwa ilikuwa ni asubuhi, nilienda mpaka uwanjani. Uwanjani jamaa walifungua mageti saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi kwanza tiketi zile, kuna matajiri wawili walinunua tiketi zilisha, alafu na watu wadogo wadogo nao walinunua tiketi. Saa 2 asubuhi mageti walifungua, uwanja ulikuwa umeshatapika mpaka saa 8. Natoka pale saa 8. Naenda nyumbani kwa sababu msafara unaanza hotelini kwetu kwa ni mbali kidogo kama saa 1:30. Nika pale hotelini wenzetu wanajiandaa kwa nataka tuondoke kuanzia, kwa sababu mechi kwa wanacheza saa 2. Tutoke saa 10 tuende kule. Mimi nikaenda hotelini, hauwezi kaamini. Nikaenda hotelini nikaoga kwa sababu nilifanya kazi kubwa sana kipindi kile, nikachoka. Hauwezi kuamini kwa sababu nilikuwa na namba ya Algeria, kwa sina na namba ya Kitanzania. Waja wale msafara wa ndugu zangu wakajua kama mimi nishatangulia wapi, nishatangulia uwanja, kumbe nimelala. Nakuja kushtua kuna hoteli, unaambiwa mbona wenzako, nilikuwa nimeseti saa, wenzangu wameondoka. Yule mwenye hoteli yule jamaa akanikodia taxi ya Uber pale mpaka nikafika mpaka katika uwanja. Bahati nzuri na kuna msafara kwa sababu tulichukua hoteli karibia 4. Kaka sisi tuna mbinu za kivita hatari. Yaani hoteli 4 mpaka yule anakuja kutupiga mabomu, walikuwa juu wachezaji wako wapi, mashabiki wako wapi? Ile maana yake ni mbinu ya kivita. Hata timu zingine zinapoenda lazima tumie mbinu za kivita. Kwa sababu mimi nilikuwa navaa yale makoti ya zile kama tracksuit za Yanga. Kwa watu wale wakajua kama mimi ni mchezaji wa Yanga kama sio shabiki. Kwa wale ambao piga mabomu wakawa wanakuja hotelini kwetu sisi. Wengine wakanajigawa. Sasa wachezaji wako wapi tuwafanyie fujo ili tuwatoe mchezo? Umeelewa sijui? Hiyo ndio mbinu ya kwanza moja ya kivita ambayo nawaambia. Basi bwana nikatoka pale, nikaenda pale nikafika uwanjani, nikawa nimechelewa. Kufika uwanjani tu. Kwa sababu jezi zangu simeandika mwalimu. Wakaona mwalimu, mashabiki karibia 20,000. Uwanja umetapika, mashabiki 20,000 wako nje. Wakaniona. Tukaanza kubishana tena. Sijaingia uwanjani hapo. Mpira bado kama nusu saa uanze. Hatari sana. Wabishana na watu karibia 10,000 uko peke yako. Mjenga ujasiri wa namna gani huo? Baada ya kutoka pale, kwa sababu nilikuwa na passport na tiketi, baada ya kutoka pale nikaenda pale uwanjani. Uwanjani wale maskari tena wakazuia. Hakuna kuingia. Wenzako washaingia. Lakini namshukuru balozi, tukasana na balozi, tukashana na CEO, wakafika pale getini, nikaingia, nikaenda uwanjani, nikashabikia. Na nikafika uwanjani tu tukawaambia hawa ni lazima tuwaue. Hapa katika uwanja wa Julai wa 5 walikufa wengi pale, walikufa TP Mazembe, walikufa FC Rabat ambaye anakaribia kuwa bingwa Morocco. Umeelewa? Amekufa Aseki pale, amekufa watu wengi, si ndio? Sisi tukaenda pale tunaenda kumuua. Ndio mara ya kwanza anauliwa pale, kwa sababu pale Algeria pale katika ule mji kuna viwanja karibia 7. Kile kiwanja ambacho kwa sisi sio kiwanja bora, kile kiwanja kipekwa pale ni machinjioni. Usimuelewa? Wana viwanja bora karibia 7, kile sio bora pale Algeria. Umepeka kile tu kwa sababu kipeka pale ni machinjioni na uchomo. Wakaenda pale wakafaa kwamba mpira uishi. Yale mabomu mafataki, watupige mafataki huku nini, lakini wasema hili ni jambo la nchi, jambo la taifa, kwa sababu inaitwa Young African. Maana sisi ni Waafrika. Tuko pale kuhakikisha Waafrika wengi ambao washatolewa ndio sisi. Tukapigana kiume na Mungu akawa pande wetu tukashinda, lakini dhuluma na kanuni za ovyo za Afrika ikamnyima mtu mweusi ubingwa wake.
Sawa sawa. Jeuri yote hiyo Young Africans kufika mpaka hatua ya fainali ilikuwa ni kuwa na benchi bora wachezaji. Sasa hivi tumeona thank you zimetawala sana mitandaoni. Tunaona thank you kwa benchi la ufundi la Yanga.
Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza. Thank you, klabu ipi ambayo inaongoza kwa thank you?
Azam inaongoza.
Anafuata nani?
Anafuata Simba, Yanga akiwa tayari wawili.
Alafu anafuata nani? Sasa aona sasa. Sikuwa sisi hatuongozi.
Ni kiujumla yani kwamba thank you zimetawala sasa hivi.
Thank you zimetawala, lakini ni muda mwafaka. Leo ni siku ya Ijumaa, si ndio? Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili. Upande wa pili, waombeni viongozi wa Simba, waombeni viongozi wa Azam, si ndio? Mateso ambao waliopata msimu uliopita wasije wakapata nao tena, si ndio? Hizo thank you wao ndo wanatengeneza timu, wao ndo wenye timu mbovu, si nimeelewa? Hii ni mpaka upate chemistry ya timu. Kocha mzuri anaweza kuambia ni siku 90, lakini makocha wengi, hata Pep Guardiola alipofika tu mwaka wa kwanza Manchester City, Akaanza kutengeneza timu, akasema simtaki huyu, simtaki Eto'o, simtaki Jesus, namtaka Haaland. Unaelewa sijui? Akatengeneza timu. Hii utengeneze timu maana yake ni lazima utafute the best players utengeneze timu. Hizo timu hawana the best players, hawana benchi hivyo ya ufunzi, lakini ndio wanaongoza kusema thank you. Yanga unasema thank you, anaongoza, anaondoka nani? Anaondoka Nabi. Nabi yuko Yanga ana miaka 2 kama na miezi 3. Umeelewa? Amekuja Yanga, ameshatengeneza Yanga, ishatengeneza chemistry, inajulikana. Yaani leo Diarra anafahamu. Nikichukua mpira hapa najua Farid Mussa kwa sehemu gani. Sio nani anachukua mpira hapa namjua Dickson Job kwa sehemu gani. Ishatengeneza chemistry, wana wachezaji washakaa. Yaani chemistry yao ni bora zaidi hata kama kocha hawana. Hawana isipokaa na kocha hata miaka 10. Vile vile tu Vaje Diarra, sijui Juma Shabani, sijui nani, wanaendelea kuwa bingwa ligi kuu miaka 10 mfululizo. Kwa sababu nini? Mafunzo washapata, washatengeneza ile chemistry ambao timu zingine hawana. Timu zingine wanaenda kutengeneza timu zao upya. Hilo ndo tatizo. Kwa wanavyosema leo siku ya Ijumaa na kesho siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, muombee hawa watu kwa sababu hizi timu zingine ndo wana shida zaidi kuliko Yanga. Sisi Yanga sisi. Kaka, nakwambia ndugu yangu, leo tena nakwambia kwa mara ya kwanza. Akiondoka Engineer Hersi Said, akiondoka Ghalib, tajiri wa mpira kwa sasa barani Afrika, akiondoka mimi nitaumia. Ghalib ndo anatoa fedha. Engineer akacheza mpira kaubonda mno katika ujana wake. Engineer kasoma mpira, kapata mafunzo La Liga. Sio umeelewa? Kapata mafunzo wapi? Hispaniola. Wewe unajua Hispaniola kwa vipaji, wanavyojua wachezaji. Ndio yule ndio amepoint Nabi. Yule ndio amepoint Mayele, yule amepoint Diarra, hawa kina Shabani Juma, kina Yannick. Yule ndio amepoint Kennedy Musonda kutoka Zambia kamleta yeye. Yule ndio amepoint wachezaji kina Dennis Nkane, wanakaa na video, anaambia kocha, umeona mchezaji, unamwangalia wale. Yule ndio amepoint Aboutwalib Mshery. Kwa akiondoka Engineer na Ghalib, mimi napumzika kushabikia mpira naacha. Kwa sababu wanatoa fedha, wanafanya master plan, wameondoka. Lakini hawa wachezaji wakiondoka, hata sasa wakiondoka wote, mimi siumia hata kwa dawa. Akiondoka Engineer, Ghalib, Arafat, mimi ndo nitaumia sana.
Fisto.
Kaka.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.